Basi nini maana ya elimu jumuishi? Elimu jumuishi ni kuhakikisha watoto wote wanapata elimu bila kujali tofauti zao za kimaumbile, dini zao, rangi zao, kipato chao. Wanapata elimu sawasawa na watu wengine. Hii ni kufuatia malengo ya milenia inayosema elimu kwa wote. Tuende kwenye kazi ambazo mradi unafanya. Kazi ya kwanza, tunafanya kazi ya kubaini watoto wenye ulemavu. Tunapita kwenye kaya huko kwenye kaya kupitia wenye viti wa mtaa, wenye viti, watendaji wa kata, lakini pia tunatumia walimu, watoto walioko shuleni kuweza kubaini hizi kaya zenye watoto wenye ulemavu. Kuna wazazi wamekuwa wakiwaficha hawa watoto kwa kudhani kwamba labda wamepata laana, mikosi, wanawaficha ndani. Ni kwa kutokujua wanafanya hivyo. Lakini kama mradi tunafanya kazi ya kuwaibua watoto. Ukishawaibua tunawapa elimu wazazi, wanaweza kuwapeleka shuleni. Mpaka sasa katika manispaa yetu ya Mpanda kwa jitihada za mradi tumeweza kuibua watoto wapatao kama 200 wako shuleni. Wako mashuleni katika shule tofauti za katika manispaa ya Mpanda.
Sasa huu kwenye huu mradi tunafanya nini? Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Yote yanalenga kuhakikisha kama mfumo wa elimu jumuishi unatokea na unafanikiwa. Yaani unakuwa, unafanikiwa. Kwanza, kuondoa vile vikwazo vilivyopo katika mfumo wa elimu kwa maana ya mazingira, lakini pili vikwazo vya kitaasisi, lakini tatu mitazamo na vile vikwazo vya kimawasiliano. Sasa tunaondoaje hivyo vikwazo vya kimazingira? Ndio tunakarabati shule na kuzifanya kuwa rafiki. Unapozungumza elimu jumuishi, hauibadilishi mazingira tu, lakini attitude za walimu, mitazamo ya walimu lazima uibadilishe. Mitazamo ya walimu tunaibadilishaje? Tunawapa mafunzo ya ualimu kuhusu elimu jumuishi. Tunaondoa zile hali za unyanyapaa, hali za kuogopa ulemavu. Wapo walimu ambao wanaogopa ulemavu, tunawaondolea ile hali baada ya kuwapa mafunzo. Sasa baadaye wanajisikia wako comfortable kumfundisha mtu yoyote mwenye ulemavu. Baada ya hapo utaona hata upendo wa walimu kwa wanafunzi wao unabadilika kabisa. Walimu wanakuwa wanawafurahia wale walimu, wanafunzi wanakuwa wanawafurahia wale walimu. Mitazamo, tunaendelea kuelimisha jamii. Tumefanya kazi za uelimishaji, za uhamasishaji kwa muda mrefu Rukwa na Manyere, hata hapa Katavi. Wakati tunakuja mwaka 2012 hali haikuwa hii tulionayo sasa hivi. Hali ilikuwa mbaya. Watoto kufichwa ilikuwa ni kawaida. Nakumbuka hata mzazi mmoja aliacha wasia kwa wanawe. Alikuwa na watoto wenye albinism wawili. Aliwaambia kabisa, sitaki, na ni hapa kwa Mpanda nadhani, sitaki watoto wangu wapelekwe shule hata nikifa. Alimwachia wasia kaka yake, wasiende shule hawa, kwa sababu wakienda shule watakufa, watakamatwa huko njiani. Lakini kwa ushawishi na utetezi uliofanya, wale watoto walipelekwa shule. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya.